Ndugu zangu waandishi, asalamu alaykum. Kwa wale ndugu zangu wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Lakini nitaanza na kauli mbiu ya inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Huu ni msiba mzito sana, mzito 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 sana. Mimi kauli yangu ya kwanza, slogan yetu sisi maifensa wa Simba ambaye tumejitolea kwa kufa na kupona kwa ajili ya Simba. Tunapokea comment nyingi za vitisho kwamba mtoto angalia maisha yako utayakosa. Nimeshasema hakuna mwanadamu pua yake aloangalia juu. Sawa? Kullu nafsi dhalika almauti. Kila mwanadamu ataonja umauti na kila mwanadamu pua yake imeangalia chini. Tuko tayari kwa lolote, tuko tayari kwa chochote. Message ya Murtaza Mangungu imefika kwa Mohamed, kwa Dr. Mo. Sawa? Mshabiki na mwanachama wa klabu ya Simba kindakindaki ambaye anajitolea kwenye raha, anajitolea kwenye shida. Wale machawa wote sasa hivi walikuwa kwenye raha, tuko nao kwenye msiba. Huu ni msiba. Kwa hiyo tuliobaki kwenye msiba tutazika sisi, hata tukiwa watu watatu ama tuko watu wanane tu. Simba tuko watu wanane my face. Leo hapa tuko watu wanane tu. Ndio tuko hapa kwenye hii press ya waandishi nyinyi wote wa habari. Huu utakuwa ujumbe utafika popote pale. Kauli yangu ya kwanza, ombi letu, kauli yetu ni aluta continua. Mapambano bado yanaendelea. Hayajaisha. Tunamuomba Mama Samia, Rais kipenzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaelekea kwenye uchaguzi mwezi wa 10. Watu waliandamana kila kona ya nchi. Wazee wetu waliibuka kila siku, walikuwa wanaitisha press kwa jibu nyuma mwiko. Lakini leo hii wazee tukawapusha kaitisha press mara moja tu wakiwa wanamtetea Murtaza Mangungu. Maana wale wote ni wazee wa 20%, sio wazee wa Simba. Kutoka mpaka sasa hivi tuna baadhi tu ya wazee wa Simba. Simba wazee hakuna. Timu ya vijana itaongozwa na vijana tu. Kwa hiyo tuko tayari kwa chochote na kwa lolote kwenye hili. Hatuogopi message yake kusema atamfungia Mo, atufungie wote, sisi wote ni wanachama wa klabu ya Simba. Kuna watu wanasema huyu kadi yake iko wapi? Leo nimepigiwa simu na baadhi ya waandishi wanauliza kwamba wewe tawi lako tawi gani? Nikamwambia siwezi kuogopa. Tawi langu ni Skado Fire, liko kwenye wilaya ya Temeke na limefunguliwa na makamu mwenyekiti wa klabu ya Simba. Sawa, Idi Kajuna amekuja kufungua pale mwaka wa kwanza Simba kutoka kwenye msoto na kuwa mabingwa 2018 mwezi wa tatu alikuja pale tarehe 25. Waende wakasome huko na lipo kwenye nini nani mwambie aende kwenye mkoa wa database. Rogers Msangi anajua, kaangalia hilo tawi lipo, limeajiliwa, limesajiliwa, lijasajiliwa. So unakaa na hao kina MB 64 wanajiita JB, ile ni MB 64. Anakaa anasema anamtetea Mangungu. Anaingia kwenye box hiyo.
Kwanza sio mwanachama, kadi hana.
Anaingia kwenye box anayo hii.
Kadi hana.
Wewe unawezaje kumtetea mtu wakati kwenye box uingii? Unawezaje kujifanya wewe unajua sana kusoma wakati kwenye nyumba ya ibada wengine? Tulia nyuma speaker, sikiliza midundo tu. Kwa hiyo wale wote machawa wale wanajifanya mafiesa kindakindaki, saizi wamekaa kimya, wakae nyuma ya speaker. Wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba, huu ni muda sasa wa kusimama na kutuunga mkono. Tumeamua kujitolea kwenye vita. Hii ni vita kubwa, sio vita ndogo. Hii tofauti na ile M23 ya kule Kongo. Hii ni zaidi. Hii vita hii ni zaidi. Hii inawezekana kama vita Saddam Hussein tunapambana nayo sisi. Kwa hiyo binafsi wana Simba popote mlipo, pambaneni na sisi. Sisi ndio wana Simba wenzenu. Tumeamua kujitolea. Sijakata hii kadi, kuna mtu kanikatia kadi. Kuna baadhi ya watu wanakuambia mtu anakaa kwenye kijiwe cha kahawa, mwingine si katoka Burundi, katoka Msumbiji. Mwana Simba, hii kadi haijaonyesha kwamba umeipata nchi gani. Hii kadi inaonyesha umeipata mkoa gani na haionyeshi umeipata tawi gani. Unaweza ukawa Marekani, ukawa Ujerumani, ukawa Uingereza, ukawa na kadi ya Simba na ukawa mwanachama wa Simba. Sio kwamba kuwa na kadi ya Simba na kuwa kiongozi wa tawi sehemu ukakaa na kuanza kuwaziaki mashabiki na wanachama. Ni kosa kubwa sana kwenye taasisi. Kusoma sana sio kujua sheria. Kwa hiyo msikae kubuguzi wanachama na mashabiki kwa matakwa yenu binafsi. Kwa hiyo Murtaza Mangungu na jopo lako, huu ni muda wa kujitathmini. Kama mama uliwaita bunge, uliwaita kule Ikulu ya kule Dodoma, Chamwino, kwa ajili kutafuta suluhu, watu wasiharibu uchaguzi. Maana walikuwa wanaandamana kila siku kwenye bwawa lao. Maana lile sio jengo, lile ni rungu la kuwekea nafaka. Walikuwa wanaandamana kila siku, wazee, vijana, kina mama. Wanaacha shughuli zao wanaandamana na wakafanikiwa. Tarehe ibadilishwe, watu wajiuzuru, watu wamejiuzuru na tarehe imebadilishwa na ubingwa wamepata. Sasa tuko lazi, ubingwa wameshapata. Tunakuomba tena mama, kwenye hili, kama unataka uchaguzi uende salama mwezi wa 10, tunakuomba muite tena Murtaza Mangungu. Muite tena Chamwino. Wana Simba wameamua kuchachamaa, atuachie timu yetu na kiasi chake. Tukihamasisha leo mashabiki na wanachama tumfuate hatua kwa hatua kila kiongozi, Mangungu na wajumbe wake. Huo uwezo sisi tunao na nguvu tunayo na nia tunayo, ila hatutaki kuchafua amani ya nchi. Tunakuomba kama uliwaita Chamwino watu wakawe mabingwa, tunaomba muite tena Murtaza Mangungu atuachie timu yetu. Alikuja kwa nia njema, mkono nyuma, naomba kula, nitaenda kufanya hili na hili, kashindwa. Anasubiri nini Simba? Anasubiri kitu gani Simba? Tunaitakia mema nchi hii. Ni nchi ya amani mpaka sasa bado ina amani iliyotukuka. Nataka kilichomkuta Mchunga 2012 kaenda kuachia timu si akiwa wapi, basi naye kitamkuta. Hatuogopi meseji, hatuogopi nini. Tunakwenda kuchukua kiti kati kuna moto ndani. Maana umekubali kuongoza kwenye moto. Usiwadanganye watu, alafu unaenda kujibu huko nyumbani kwako. Mechi umeleta timu kama gunia la chumvi na kujibu nyumbani kwako. Mimi nina kosa gani? Si ungesubiri mechi hicho tujibu. Kosa gani unajibia nyumbani kwako? Kwani kula uliomba uliombea nyumbani kwako? Si ulipita kwenye matawi kuomba kula? Alafu sasa hizi unatuma meseji za ziaka.
Za vitisho, aogopi mtu kwenye nchi hii. Kama wazee wa nyuma mwiko waliandamana na vijana kina mama, na sisi ni muda wetu sasa wa kudai haki yetu ndani ya Simba. Mwekezaji wetu Mohamed Dewji amefanya kazi kubwa kusimamia mpira wa Tanzania. Amefanya kazi kubwa mpira. Leo unasema tuna ligi namba 4. Ligi namba 4 bila Dewji kungekuwa na ligi namba 4? Singekuwa inaitwa ligi namba 14. Tusidanganyane, mpira wa Tanzania umeinuliwa na Mohamed Dewji, hakuna mwingine. Wewe muuza mboga mnasema tajiri. Huyo tajiri yule bosi wa kubadilisha mboga nyumbani hawezi kuwa tajiri yule. Ataweza kuwa eti leo hii kuna wachezaji wamekuja eti tunasemekana nyuma mwiko wamepita nao. Wamepita nao wapi? Oysterbay au Masaki? Tusidanganyane. Tuambizane ukweli, kuna watu wako mule ndani wanajifanya timu msimu uliopita tumeondoa maduka. Yale yalikuwa maduka. Simba tukuondoa maduka. Wale kina Saido, kina Chama walikuwa mbuzi wa kafara, hayakuwa maduka. Maduka bado yapo ndani ya Simba. Maduka ni kina Murtaza Mangungu na wajumbe wake. Ondokeni Simba. Try again wewe namba 1 kwa sababu ndio umeharibu katiba ya Simba. Kuna wengi hawajui katiba nani kaharibu. Waliosimamia proposal ya mchakato wa mabadiliko ya Simba, mimi nikiwa bado sio mwanachama, ni Try Again na Idi Kajuna. Wao ndio walisimamia mpaka katiba inaenda kupitishwa. Ilipokuja rasimu ya katiba kwa wanachama haikurudi. Imeenda moja kwa moja Ustaz Messi kaenda kupitishwa kwa sababu Simba wametoka kwenye msoto wanataka mabadiliko. Wao kaenda akabadilisha, wajua watu mabadiliko aina gani. Hata mwisho wa siku ndio kama eti tunaitwa Viola. Sio kuitwa Viola. Sisi timu kubwa Afrika namba 5. Leo tunaitwa Viola na leo wanaandika barua kuomba wacheze na sisi kwenye siku ya mwananchi. Mbona siku zote walikuwa waombi? Walikuwa wapi? Kwa hiyo tunaomba chonde chonde viongozi wa klabu ya Simba, hatuogopi meseji, hatuogopi kupigia simu. Achieni viti mapema. Usiache kutuambia mnasajili wachezaji. Mnasajili wachezaji nyinyi mmetoka. Mwaka jana mmesema Simba kuna maduka. Mwaka huu kuna nini? Kina Chama walikuwa maduka. Haya mwaka tumekosa ubingwa. Duka nani? Au kuna magenge pale Simba? Ondokeni. Msituchanganye, ondokeni. Kuna watu wameenda KMC hapo wamezuiliwa kisa kusema mechi bado hizi mbili. Mtu kama Mwakitalima ni mtu kama MC, kila hamasa Simba yupo. Mwakitalima kwenye dabi ya kuwepo. Kisa akasema mechi mbili. Eti Simba timu anaingia pale hata tiketi yake anazuiliwa asiingie VIP. Wewe umemkatia wewe ile tiketi. Alafu unajiita mimi kiongozi wa Simba. Jamani, kwenye hili narudia tena, mama, tunakuomba mwite yule mwamba tena Chamwino mapema, hata wiki siishe, tusikie kajiuzulu. Haya ndio malengo yetu. Sisi tunatakia mema timu yetu. Kama mnataka mwiwa mwiko wabebe ubingwa, waendelee kubebwa, lakini sisi watupe mamlaka yetu. Kama kuna dabi tufanye kazi. Tukifungwa tunafungwa uwanjani. Mbona mechi ya tarehe 19 tujalaumu? Tumefungwa kwenye ngao ya jamii tulilaumu. Kwa nini tulaumu hii? Huwezi kutumia utoto kama ule, unaaga timu unafungwa unakimbia. Unaenda kujibia nyumbani sina kosa. Alafu wewe unataka chumvi ununui. Wewe unanunua sukari Simba wewe. Tusidanganyane Mangungu, nakujua vizuri, nilikutana kwenye kampeni na wewe Mlandizi, unanijua vizuri. Naomba nisikie kuanzia kesho. Bwana wewe nimekusimamisha wanachama. Alafu utajua sasa kama mimi MNANDI Junior ama nani. Jaribu kufanya hivyo. Mimi yangu ni hayo tu, wana Simba kaeni makini. Habari si jezi tutunui si nini? Jezi tutanunua, lakini kwa sababu wale Simba sio yao. Wale kwa vyovyote wataondoka Simba. Hawezi kufanya sisi tusinunue jezi tuanze uwanjani kwa sababu ya Mangungu na watu wake. Wale wote wanasafika wanaondoka pale. Iwe mvua iwe jua. Tuacheni timu. Mimi nimemaliza.